Kipenzi. Kipenzi.
Haya, wapi tena?
Natoka mara moja kwa.
We, hivi jinsi ulivyopendeza. Mtoto na vishavu vyake. Mtoto ujue mashallah wewe. Au unataka kutoka unaenda kwa nani?
Naenda hapo kwa shoga yangu mara moja.
Huyu kitu na vishavu vyake. We.
Vipi? Twende chooni au?
Acha masiara ujue mke wangu yupo ndani ujue.
Mara moja tu.
Vipi hapo mbona kama umeng'atwa na mdudu hapa?
Wapi? Hapa?
Eh.
Jana nilikuwa nimekaa nyuma huku. Sasa unajua kuna mwembe nahisi itakuwa chavi chavi.
Wewe chavi chavi maana da amekutembea mpaka huku.
Ndio maana kuko kunaniwasha.
Akuumi?
Hamna ila sio sana. Basi sawa.
Ah, poa. Ila pole.
Haya.
Ah.
Karibuni.
Shakaribia, mambo vipi?
Poa.
Oya, Mudiwei, huyu ndo mama yako sasa.
Yes. Ah, ina maana huyu ndo waifu.
Yaani huyu ndo mama mjengo. Kwa nakuitaga mwanangu mwanangu, mama yako mwenyewe ndo huyu sasa. Wife, huyu ndo Mudiwei sasa. Nakwambiaga yule mwanangu mieyusho mieyusho, mkata mawei, tantalila lialia, mapenzi kufa kufa, ndo huyu sasa.
Oya baba, wasikiliza mwanangu, mimi nitakuchenjia sasa hivi.
Usiwaze, usiwaze.
Mimi nimekatiwa sipendi afa nishakwambia, nimekatiwa mimi sipendi yani. Eh.
Usiwaze jeshi, usiwaze mwanangu.
Ah, sema nini mwanangu? Wewe usikonde. Sawa, wewe usikonde. Yaani hata kama siku ile ningejua wewe ndio shemeji yangu, mambo yalikuwa rahisi sana. Eh.
Ungejua vipi yani? Yaani ungejua vipi kama shemeji yako yani? Kwani ulikuja hapa?
Mimi si nishakuja hapa kumfuata ile kitu yangu.
Ah.
Nikamkuta shemeji sasa kabisa akana niogopa ogopa na nini.
Naona bado kasura kauoga. Eh? Shida nini? Kwani alikutikisa au alikupiga?
Hapana.
Ah, we, ningekufyatua wewe.
Da, sasa mwanangu una mke mzuri sana. Sasa mwanangu mke kama huyo unamwachia 2000 aje kula kweli mwanangu wewe. Kweli.
Sasa mambo yanatoka wapi mwanangu? Mambo ya kijiweni unataka kuleta nyumbani. Sasa wewe yanakuhusu nini? Wewe tulia sasa. Tulia ubonye mambo yaende sawa. Wewe mwanangu tulia basi.
Mimi nakusikilizia tu mwanangu, kumbe nakunya kunya. Sasa nakwambia ukweli mzee wangu.
Asikuelewi mwanangu, nisikize.
Wewe si mwanangu.
Sikiza. Sikiza. Kitu kishatolewa?
Tayari nishapika lakini mboga ni mlenda tu basi.
Na mlenda. Na mlenda vipi sasa kama tunaona kuna mgeni hapa na.
Mwanangu kweli mwanangu wewe mnazo mwanangu. Sasa 2000 apike nini kama sio mrenda? Apike nini sasa? Sema nini shemeji? Mimi huo huo. Sababu kaza nikipiga na vitu vyangu nateza tu chini na ukuta huku. Kitu gani cha Kisukuma au?
Unajua unacheka unaona kama vile ufahari, lakini unashindwa kuficha hata siri. Wewe sema nimepika ugali na mboga. Mpaka useme mlenda kila mtu asikie huko ndo nini.
Sasa anasema ukweli bwana.
Twende ukale basi huo huo.
Mini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti. Kila tabasamu lilificha kivuli, kila ahadi ilikuwa na mwisho. Penzi lilikuwa sumu pole pole likaniua ndani. Penzi lilikuwa sumu.
Yaani mimi hawanijui tu maisha yangu. Potelea mbali, kwani begani shingapi? Begani shingapi?
Mudi, nimepata hela yangu.
Sikia nikwambie, wewe una wasiwasi gani? Una wasiwasi gani? Weka pombe, leta pombe lako utapata. Mimi ni kama balesa tu, siishiwi. Mimi siishiwi.
Mudi, umeshakunywa sana na umelewa sana.
Yaani kunywa sana. Kunywa sana. Sio kazi yako. Oh, kazi yako ni kuleta pombe. Leta pombe.
Nilete ngapi?
Lete sita. Bado ndo kwanza panapambazuka.
Kidoti, unajua katika ulimwengu vitu vyote vizuri vimetengenezwa actually kwa ajili yako mrembo.
Eh. Naona aibu.
Usio na aibu. Kuna magari ya gharama kubwa sana, kuna majumba mazuri, yale yote yametengenezwa kwa sababu yako wewe mrembo, ili uweze kuishi. Na naweza kusema kwamba katika hii dunia mimi ndo mwenye mwanamke mzuri kuliko mtu yoyote.
Westi.
Wengine wanafata. Yaani nikimwona mwanamke amepita pembeni yangu mwingine sivutiwi naye kabisa.
Ya kweli hayo au unanipanga tu?
Kabisa kabisa kabisa. Yaani kama chakula, wewe ni chakula kizuri ambacho mimi nikila na kifurahia. Umebeba usingizi wangu.
Ah. Basi inatosha, maana unanisifia sana.
Sio nakupamba, kweli wewe ni mzuri. Yaani pamoja na tabia zote kwako imekuwa ni mwisho wa reli kabisa. Umeelewa eh? Watu woga wana ndoto, lakini mimi ndoto yangu ni kuwa na wewe tu. Nikiwa na wewe karibu, yani ndoto yangu imetimia kwa 100% kabisa. Kidoti, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nywele zako nzuri.
Asante.
Kwa kweli katika ulimwengu mimi naweza nikasema kwamba mimi ndo na mwanamke mzuri kuliko mtu yoyote.
Haya, nashukuru. Hata wewe pia ni kijana mzuri, handsome.
Wow.
Ndio maana nakupenda.
Yes.
Weka pombe, weka pombe. Weka pombe. Nataka meza yote hii je mimi, yani mimi yote asikae mtu hii meza. Weka pombe meza yote sambaza. Nataka nijue mimi Mudi ni nani.
Hapa zinakuwa 15. 30,000 hiyo.
Hivi wewe unanichukuliaje? Yaani mimi sio maskini, sema nimechelewa tu kutajirika. Mimi sio maskini.
Sitaki baadaye tuje tuzinguane.
Hebu ngoja nikwambie. Nyinyi wanawake mumeumbwaje?
Unamaanisha nini?
Nataka mimi kujua tu. Kwani kweli mlitoka katika ubavu wa mwanaume au kuna udongo wenu ambao mliumbiwa nao? Yaani Mungu aliumba labda mwanamume na udongo wake, akaumba pia na mwanamke naye kwa udongo wake. Wewe mwanawake, mbona mnatusumbua sisi wanaume? Na kama kweli mtoka kwenye ubavu wa mwanaume, kwa nini mnatusumbua? Dada. Anyway, Rusi. Wangu mimi nakuchana. Sawa. Kuna mwanamke nilimpenda kishenzi. Yaani sio kumpenda tu, nilimpenda sijui nampenda. Lakini ananiletea mauzauza eti sasa mimi hanitaki sasa hivi. Nampenda dada, kumwacha mimi siwezi. Haki ya Mungu.
Okay, sasa hivi kwa nini kila kitu nachofanya mimi na wewe shangazi yako anakipata?
Kiukweli mimi na shangazi yangu tulikuwa kwenye mission. Na hiyo mission ilikuwa ni kuja kukutega wewe ili uweze kutupa hela za kujikimu sisi. Lakini mimi nimejikuta nimeshazama kwenye mapenzi mpaka nimetoka kwenye hiyo mission. Kiukweli nakupenda sana wewe si.
Kwa hiyo shangazi yako ana shida gani?
Ah. Shangazi yako tu ndo yaani hivyo alivyo ndo alivyo hivyo hivyo. Ya, napenda sana hela hivyo.
Kwa hiyo alikuwa anakuuza.
Kwa hiyo ananitumia mimi kama kipato chake.
Sasa basi, kwa sababu tayari tumeshakuwa kwenye mahusiano tunapendana, mimi naomba jambo moja. Sawa? Chochote ambacho nitafanya mimi na wewe usimwambie. Sawa eh? Sawa?
Na kuahidi haitakuwa hivyo tena. Nitafanya siri, itakuwa ni vitu vyetu siri mimi na wewe.
Kweli eh? Wow. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Niko tayari mimi kufa kwa ajili yake. Yeye anasema kwamba sio anipendi, sasa baada kiblaza wenu. Akina nataka mimi nionyeshe kwamba mimi siachiki. Ni mzuri cheupe pe wala kidoti. Ndio wanamuita kidoti.
Hivi Mudi, unataka kuniambia kwa umri huu mapenzi yanakusumbua? Mudi, mwanamke kama hakutaki achana naye. Yaani anakufanya sasa hivi unakunywa pombe kiasi hiki. Mudi umekuwa wa ajabu siku hizi. Mpaka nakuonea huruma.
Potelea mbali, mimi niko tayari hata kufa, ni kuteseka haitoshi. Mimi niko tayari hata kufa. Hata wafanyaje, lakini yule mwanamke simwachi. Mwachi. Paka nife jitu.
Subiri tu uje kufa. Na mwanamke akishasema hakutaki ni hakutaki baba.
Anizingua bana, mimi mtu.
Kwa mimi unanifanya nakuonea mpaka huruma. Unalewa sana siku hizi Mudi. Hemu acha bana. Kama sio riziki yako sio. Shauri yako.
Lete. Nani begani shilingi ngapi?
Iliona macho yasiyosema kweli, Fanya kipofu kwa sababu ya wewe, niona macho yasiyosema.